Na potentially tuna uwezo Tanzania wa kupata zaidi ya megawati 5,000 za umeme kutoka kwenye chanzo cha joto ardhi. Na serikali imepanga mwaka huu 2025 tupate walau megawati 200 za umeme kutoka kwenye chanzo cha joto ardhi. Tukija kwenye tungamotaka ama biomass, hili ni eneo ambalo kwa mfano kwa kupika, kwenye nishati za kupika watu wetu wengi wanatumia biomass kwenye kupika. Lakini sasa tunataka watumie kiuendelevu, sio kwa namna ambazo zinaharibu mazingira na kuathiri afya. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hiki chanzo cha kupika kwa kutumia tungamotaka kinatumika kiuendelevu. Na kwenye tukio hili tutaona teknolojia mbalimbali ambazo zinawezesha kupata nishati safi za kupikia kutoka kwenye hiki chanzo cha tungamotaka. Nishati ya upepo pia tumepiga hatua kubwa. Iko miradi kadhaa inaendelea iko katika hatua za uendelevu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tumepiga hatua kubwa sana kwenye kuendeleza teknolojia za nishati jadidifu hapa Tanzania. Na malengo ya serikali ni kwenye kuzalisha umeme tupate walau megawati zaidi ya 1000 kwa kutumia nishati jadidifu. Sasa Tanzania Renewable Energy Association kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati inapenda kutangaza rasmi uzinduzi wa wiki ya kitaifa ya nishati jadidifu 2020-2025. Tukio hili litafanyika kuanzia tarehe 26 hadi 29 Mei mwaka huu 2025 jijini Dar es Salaam. Wadau kutoka sekta ya nishati jadidifu na ufanisi wa nishati wanakaribishwa kushiriki, kudhamini, kuonyesha teknolojia zao, bidhaa, huduma na uvumbuzi. Katika hiyo shughuli yetu maalum ama hiyo main event, tumekaribisha wageni rasmi wafuatao. Kwanza, siku ya kwanza ya ufunguzi ambayo ni tarehe 28 Mei, tumemwalika Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango aje atufungulie tamasha letu. Na siku ya kufunga ambayo ni tarehe 29 Mei 2025 tumemwalika Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ndiye Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kuja kutufungia shughuli yetu.
Jumuiya hii au taasisi hii inaundwa na wanachama ambao ni makampuni yanayofanya biashara za teknolojia za nishati jadidifu, inaundwa na taasisi zisizofanya biashara, yani hizi civil society organization au NGOs zisizofanya biashara. Pia kuna wadau kutoka taasisi za elimu, kuna watu binafsi ambao ni walimu au wazalishaji au watengenezaji wabunifu wa teknolojia hizi za nishati. Kwa hiyo tulioko hapa ni wachache tu kwa idadi waliosajiliwa katika vitabu vyetu. Tuna zaidi ya wanachama 1200 kwa takwimu za mwaka 2023.
Katika kushiriki kwenye maonesho ya nishati jadidifu ya TAREA mwaka 2024 tuliweza kupata fursa nyingi. Kitu cha kwanza, kama wanachama tuliweza kuonesha ile bidhaa ambazo sisi tunaihudumia jamii. Kwa hiyo wadau wengi ambao labda walikuwa watufahamu tuliweza kukutana nao, wengine ni wapya, wengine ni wa zamani, na kuendelea kushirikiana nao kwenye hiyo bidhaa ambayo tunatoa. Lakini tuliweza kukutana na wadau ambao tunashirikiana nao kwenye hii tasnia ya nishati jadidifu ambao ni wanachama wenzetu na wengine ambao sio wanachama wenzetu.
Na katika haya maonyesho tulinufaika kukutana na watu wengine na kujifunza zaidi kuhusu nishati jadidifu. Lakini pia tulifanikisha kupata mauzo kupitia nishati jadidifu. Kuna watu walikuwa wafahamu sisi kama tunahusika kwenye nishati jadidifu, wengine walikuwa wanatufahamu kwa biashara nyingine, lakini kupitia maonyesho tuliweza kupata Kuonekana na kufahamika kwamba tunafanya kazi za nishati jadidifu. Na kwa sababu dunia saizi inaelekea huko, na shauri wengine ambao wako kwenye sekta hii ya nishati jadidifu wasiache kushiriki, kwani hapa kunaweza ukapata mauzo, lakini pia unaweza ukapata connection ambazo zitakusaidia na pia unaweza ukapata knowledge.